Jambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye Pita Pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, of course ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Naam, nilianzia katika eneo la Nyali kule Mombasa. Nyali Mombasa, kuna kisanga kalameni moja kumpigia mke wake magoti asimteme kwa sababu ya ahadi hewa. Naam, ilikuwaje? Naam, of course najiuliza tu wanaume wangapi ambao wanasikiza sasa hivi, wanatizama sasa hivi, ambayo hujawahi patia mke wako ahadi, promise ambayo hujatimiza. Haya. Naam, ilikuwaje? Kwa hivyo chunga hizo promise zinaweza kukuzalia maneno mabaya. Huyu mwanaume kilitokea kisanga kule Mombasa, ambapo jamaa mmoja wa hapa alimlilia mkewe asimwache mwanadada huyo alipo tisha kurudi kwa wazazi wake. Kalameni alifika kwake jioni na kupata mkewe akipanga nguo kwa haraka, akasema, naenda kwetu, nimechoka na maisha yako ya ahadi tupu. Alifoka Polo alipobabaika, akapiga magoti ghafla, machozi yakimtiririka. Tafadhali usiende, nitabadilika. Usiende. Unafikiriaje? Huyu mama alibadilika, abadilisha mawazo ama? Yaani jamaa ameangalia kaona hii ni serious. Na kweli akikumbuka ahadi ambazo ametoa. Watu ambao mnapenda kudanganya tusichana. Oh, nitakununulia ndege. Oh, nitakujengea nyumba. Na hujawahi fikiria hata kujenga. Chunga sana. Kilimramba. Kwa hivyo ndugu ikabidi apige magoti. Waziwa peupe tu. Akamwambia mke wangu usiniache. Haya, ni katika pita pita za kwangu. Kabla tuende katika eneo la pili, nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell. Kuna alama ya kengele pale chini, alafu copy the link and share, na weke comment yako hapo chini. Kwa hivyo ni katika pita pita nami hapa VMM. Nikitoka eneo la Nyali nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Shanzu kule Mombasa tu bado, kule pwani I mean, ambapo kule Shanzu kuna dem moja akiri kuchepuka kwa kupuuzwa na Polo. Naam. Buda mmoja mtaani hapa alilazimika kurudi nyumbani mapema baada ya kupata jumbe za kushangaza kwamba mpenzi wake alikuwa akichuuza uroda. Bila kumzungusha, alimuuliza moja kwa moja, unachepuka? Demu alimtazama akavuta pumzi ndefu, halafu akasema kwa utulivu wa ajabu, ndio nilichepuka, lakini si kwa sababu sikupendi, ni kwa sababu ulianza kunipuuza. Yaani mtu anafika tu mahali anasema nimekosa uaminifu, nimeenda nje ya ndoa. Si kwa sababu ati unipendi mume wangu, najua unanipenda. Si kwa sababu sikupendi, nakupenda. Lakini umeanza kunipuuza siku hizi. So mahitaji yangu. So ikabidi tu. Akiwa ni wewe. Ai, amekubali tu. Si kwamba amekana, amesema kweli nilienda tu nje kwa sababu umenipuuza. Pole pole, kwa sababu umenipuuza. What will you do? Ai, kwambia. Kuna watu wanapitia mambo ya kwao. Hayo kitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Busia mjini. Watu wa Busia mpo. Busia mjini, mama aibika kukemea mbochi aliyehamia UAE kule Uarabuni. Mama mmoja mjini hapa alibaki na butwaa baada ya mpango wake wa kumharibia jina mbochi wake, ama ukipenda mjakazi wa zamani, kugonga mwamba. Mama huyo alikuwa amepata fununu kuwa mumewe alikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanadada huyo. Kwa hivyo mama aliposikia hivyo akaamua kuchafulia huyu dada jina, maana ni mfanyikazi wake wa zamani. Akachafua, akalipaka tope. Baada ya kulipaka tope akagundua, ai, kumbe huyu ati alikuwa anafikiria ni kama amehepa, ameenda amechukuliwa karumu mahali na mzee wake. Kumbe wapi? Alienda Dubai. Ai, okay. Akapata kumbe alikuwa anajienjoy. Kutoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Mwingi mjini. Mwingi mjini kuna kipusa sutwa kwa kutekwa na hela za mbaba. Na mwanadada mmoja wa hapa alisutwa na kutengwa na marafiki zake wakimlaumu kwa kuolewa na buda wa rika ya baba yake. Naam, inasemekana kuwa sababu ya kumezewa mate na wanaume wengi, mwanadada huyo alianza kuringa sana na wanaume wa rika yake wakaanza kumpuuza. Ufike mahali, unajua kuna watu wanaringa, unafikiria utabaki miaka hiyo miaka yote. Uzee waja, haupigi hodi, waja tu. Kwa hivyo please, wakati uko prime age yako usikatae mpaka kile ambacho Mungu amekuletea. Haya, utajuaje kuwa mwombezi bwana? Haya, kwa hivyo alifika mahali mwanadada huyo Akafika mahali akasutwa, akagombanishwa na marafiki zake. Akamwambia, tabia gani wewe? Unaolewaje na mtu ambaye ana umri wa kuwa babu yako? Yani na hata mzee nawe unaolewaje tu, unaoaje tu katoto kana kaka mjukuu ka yours? Hey, si tujiheshimu bana. Nikimalizia basi nimalizie eneo la wapi? Eneo la Kipkaren kule Eldoret. Kipkaren Eldoret, kuna waumini wamkosoa Buda kwa kuwanyima siri ya kushinda beti. Yaani wanasiasa, washirika wa kanisa moja la hapa walikosa kumwamini mwenzao kanisani aliposhinda donge nono kwenye michezo ya pata potea, kisha akawaonya vikali wasifuate nyayo zake. Yaani jamaa anajua kwamba pata potea si nzuri, kwa hivyo akaangalia na akaenda akashinda donge nono. Sasa wenzake anamlaumu, anasema wewe unataka tushinde peke yako, si utuambie vile ulifanya ukashinda. Akamwambia wewe msijaribu kile nimefanya. Yaani mwenyewe anajua ni makosa. Ni kama watu ambao wanafanya dhambi wanalewa, alafu anakuambia we usilewe, ulevi ni mbaya, na ndio amelewa. Haya, ni kwenye pita pita za kwangu na hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, ambapo nakukumbusha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Na Bwana akutende wema. Kisha kwamba umesubscribe pale na click notification bell, na Bwana awe pamoja nawe. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu nami VMM. Nimalizie kwa kusema kwamba kama vile wanavyosema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, nasema hivi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe, shalom and bye bye.